Sawa sawa.
Hakuna shaka yoyote katika hii hapa.
Ameuoga, sio kuunawa, ameuoga, ameuoga.
Ameuoga, au sivyo?
Naam.
Kwa hiyo ni penalty dhahiri, sio?
Mm.
Eh?
Naam.
Hakuna penalty kaka hapa.
Mm?
Hapa hamna penalty.
Mm-mm.
Hakuna penalty Katanga. Naomba nikuhakikishie hapa hakuna penalty. Sawa, mpira umemgonga mkononi, no doubt. Lakini kwa nini?
Kwa hiyo ya hivi.
Yes.
Mm.
Kwa nini? Angalia sheria inasemaje. The ball touches a player's hand arm when it is raised above the shoulder, kwamba mikono ikiwa imenyanyuka juu, au sivyo, ya mabega, hapo handball inahukumiwa. Sasa there will be no penalty if hapata kuwepo na penalty endapo the ball touches a player's hand or arm immediately from their own head, body, foot. Yani mpira umetoka kwenye kichwa changu au mguu au nini, alafu ukanigonga mkononi, hakuna penalty hapo. Hapo pia hakuna penalty. Twende kipengele cha pili, sawa.
Mm-hmm.
The ball touches a player's hand arm close to their body and has not made the silhouette unnaturally bigger. Mpira unamgonga mchezaji mikono ikiwa kwenye natural position yake, ndio hii silhouette, sawa, kwamba ipo katika mazingira yake, hajatumia mikono yake kuongeza size ya mwili wake, sawa.
Natural position.
Hii ya pili, twende ya tatu. Hii ya tatu ndio mimi ninaitaka. A player is falling, mchezaji anadondoka, anaanguka, and the ball touches their hand or arm when it is between their body and the ground but not extended to make the body bigger. Yani unamgonga mkononi wakati mchezaji anadondoka chini na mikono na mpira uko katikati ya kiwanja na mikono, then inamgonga mkononi. Ndicho kilichotokea hapa, kwamba huyu aliyeunao alikuwa ameslide kwenda kutaka kuzuia cross, mikono naturally itaenda chini.
Lazima iende nyuma, na asingeweza kuslide mikono ikiwa juu.
Yeah.
Yani haiwezekani kabisa.
Sawa, ni kitu ambacho haiwezekani. Yaani mtu yote akitaka akiwa anadondoka, mikono lazima itaenda chini.
Atafute balance ya kujizuia, yeah.
Sasa as far as hakusababisha mwili kuwa mkubwa, unaona angalia hapa, hii picha ndo tunapata, naomba yes, hapa unaona hajaongeza size, yani uko usawa wake, sio kwamba karudisha mikono nyuma au kapeleka pembeni, hajaongeza size ya mwili kwa hapa, au sivyo?
Hajajitanua.
Hii haikustahili kuwa penalty.
Kuwa
Sawa kaka,
sasa ni vigumu sana mtu kuweza kuibaini hii na ubovu mara nyingi unakuja kwamba baadhi ya waamuzi wanaangalia tu mradi mpira umemgonga kwenye nini, kwenye mikono, anaamua na matatizo ya
that's it, ndiyo tatizo na ndicho alichokihukumu Rafael Ikambi. Naomba nikupeleke kwenye tukio lingine. Twende kwa Kibu Dennis,
penalty ya Kibu Dennis.
ambayo tukio ambayo Bernard Morrison alitamani iwe penalty ya pili kwa Simba kwenye mechi hiyo. Naomba tutizame hiyo tukio hapa. Kibu Dennis anaingia na mpira, amedondoka chini, na hii injury alivyodondoka chini ilisababisha alishindwa kuendelea na mchezo. But Rafael Ikambi hakutoa penalty. Je, ilistahili kuwa penalty? Ilistahili kuwa penalty?
Kwa macho yangu haikustahili kuwa penalty.
Kwa nini?
Hakustahili kuwa penalty kwa sababu mchezaji aliyokuwa anakwenda anakimbia na Kibu Dennis aliucheza mpira, akaucheza mpira akautoa ya.
Alislide akaucheza mpira akautoa mpira, au sio? Kwa hiyo it was a clear challenge, aliutoa ule mpira. Kwa hiyo ilikuwa hapa Ikambi alikuwa sahihi kabisa kutoa penalty.
Kwa hiyo hakuna penalty.
Twende sasa. Nahama sasa. Referee Kambi nishamalizana naye.
Ndio.
Nahamia kwa assistant referee namba 2.
Kwenye mchezo huo huo Mbeya City dhidi ya Simba.
Huo huo mchezo huo huo, Simba walifanyikiwa kusawazisha goli dakika za mwisho. Mwanzoni walipata goli ambayo alifunga Mugalu akiwa kwenye offside position, likakataliwa,
Kwa hiyo hawakupata goli.
hakupata goli. Hii Meddie Kagere anafunga goli. Sasa hii Katanga nataka nimshirikishe ndugu yangu Mwangasore. Mwangasore, hebu nakuomba njoo mara moja kaka, naomba nikupe darasa kidogo hapa. Director, namwomba Mwangasore tafadhali, wakati nataka kumpa darasa
Umpe darasa kidogo. Kijana huyu. Kijana.
Mwangasore, huu ni mstari wa libero ambao unamwonyesha mchezaji wa pili wa mwisho wa timu inayozuia. Mstari unakuja mpaka nani, mchezaji wa pili wa mwisho wa timu inayozuia. Kwa maana hiyo hapa tunaye mchezaji wa Mbeya City, na ukija kuangalia vizuri assistant referee yuko usawa wa huo mstari, au sivyo? Yuko usawa wa huo mstari. Sasa kama yuko usawa wa mstari hapa, wakati cross inatoka kuelekea kwenye lango la Mbeya City, je, huu mpira unakwenda golini moja kwa moja?
Inatolewa.
Labda tu play tuone kama unaenda golini moja kwa moja ama ni cross.
Sawa,
Tuone hapa.
itaondoka sasa hivi, hamna shaka.
Manake hii ngoma na pop.
Hii hapa mpira huo.
Bado.
Unakwenda.
Je, ulikuwa unaenda golini au ulienda cross?
Hapana, ni cross. Alipiga cross.
Ilikuwa cross. Kwenye hii cross kuna namna yoyote ile kwamba Meddie Kagere alikuwepo katikati ya mpira na Deo Munishi?
Hapana.
Meddie Kagere anatokea pembeni, au sivyo? Sasa tunasema hivi, wakati inapotokea kuna wachezaji zaidi ya mmoja wa timu inayoshambulia. Wachezaji wa timu inayoshambulia wako zaidi ya mmoja, wako wawili, watatu, wanne, sawa. Na wako ambao wako kwenye nafasi ya kuotea kama tulivyoona hapa, watatu wako kwenye eneo la kuotea, sawa.
Moja, mbili, tatu ya.
Utawaona Katanga hapa, yani huu ndio utaalamu wa ndugu yangu Mwangasore, unaona? Angalia, itakuja hapa tena sasa hivi hapa. Wangapi wameotea? Moja, mbili, watatu, wanne huyu huku nyuma, sawa.
Moja, mbili. Na wanne yule kule.
Lakini Meddie Kagere is onside.
Ambaye ni huyu.
Yeah. Meddie Kagere yuko onside, yuko mbele ya mchezaji wa Mbeya City ambaye utamuona hapa sasa hivi akiwa, wakati huu mpira unatoka, yeye anakimbia kurudi upande wa wenzake na anapishana na Meddie Kagere wakati mpira umeshatoka kwa mwenzake au kwa mpinzani wake. Sasa Meddie Kagere hapa hakutakiwa kuhukumiwa. Unaona, wakati mpira unapotoka utamwona huyo amerudi na Meddie Kagere anakwenda kucheza mpira. Boko ambaye alikuwa kwenye offside position ni kweli alitaka kuucheza ule mpira. Boko alitaka kuucheza mpira lakini hakuucheza mpira. So tunasema kwenye tukio ambayo kuna zaidi ya mchezaji mmoja, mmoja kaotea, mmoja hajaotea, kuna application inaitwa wait and see.
Unaona kazi
Hapa kuna kitu.
Yes. Yes.
Huyu karuka akitaka kucheza huu mpira.
alikuwa na dhamira.
Sawa, alikuwa na dhamira ya kucheza mpira, hajamdistract.
Hatuwezi tukahesabu kwamba amemchanganya kipa.
No. Yani unamdistract goalkeeper wakati kaa hapa.
Sawa? Huyu ni Boko, mimi ni Dida.
Aha.
Sawa eh? Haya, nirushie huo mpira.
Mpira unarushwa.
Ehe, wewe unanichanganya mimi.
Yeah.
Lakini ukisha kuwa hapa, sawa eh?
Sawa.
Halafu mpira unakwenda huku na mimi natakiwa niende huku, mimi Dida natakiwa kwenda huku. Dida hapa, huu mpira alitakiwa aende akaucheze huku, sawa?
Kazi, hebu rudisha vizuri hapo. Hapo kidogo hata mimi
Na kuchanganya. Tunasema hivi, sheria namba 11 ndio sheria ndogo lakini yenye kuchanganya kuliko sheria yoyote nyingine.
ambayo ni offside.
Offside. Sawa? Huu mpira ungekuwa unaenda moja kwa moja golini na John Bocco yuko kwenye eyesight ya Dida.
Hebu play tena kidogo. Play kidogo.
Here.
Tumwangalie Bocco. Manula yuko nyuma ya Bocco.
Manula
Munishi.
Ndio, Munishi, sorry.
Munishi.
Munishi yuko nyuma ya Bocco.
hayupo, yuko pembeni, hayuko nyuma, yuko pembeni.
Hakuwa mbali, hakuwa mbali.
Yuko pembeni.
Kuna
Ndio.
Alivyoruka Bocco, Munishi kidogo amechanganywa.
kitu
Exactly.
Kwa hiyo maana yake
Ni sawa na unakumbuka goli la kusawazisha ya Yanga under 20 dhidi ya Mtibwa kwenye fainali ya under 20 Chamazi.
Chamazi ya.
pale Chamazi, yeah.
Walienda wachezaji wangapi?
Mawili ya.
Wawili. Lakini aliyefunga goli alitoka wapi? Alitoka nyuma kama alivyotoka Meddie Kagere. Kama alivyotoka Meddie Kagere. Walienda wawili, mmoja alikuwa offside, mmoja alikuwa onside.
Labda
Unasikia Sheikh? It is very simple kwamba sheria inasema hivi Katanga, hatuhitaji kulazimisha kupingana na sheria. Sheria inatuambia wakati wako wachezaji wawili, mmoja yuko onside, mmoja yuko offside, wote wanawania mpira mmoja, wanawania mpira mmoja.
Mpira mmoja.
Tuna assistant referee anatakiwa kuapply kitu kinaitwa wait and see, kwamba nani kati ya wale wawili ataucheza ule mpira.
Wa kwanza kucheza hapo ni nani? Bocco.
Bocco hajaucheza, hajaugusa.
Hajaucheza lakini amedhamiria na ameruka kuufuata juu.
Yes, ndo ile tunachosema.
Dhamira haimhukumu kwenye offside.
No, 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 no. Kwenye application ya wait and see, Katanga, naomba huu mpira. Sawa. Huu mpira unakwenda huko, wewe uko offside unataka kwenda, mimi niko onside na nataka kwenda. Assistant referee anatakiwa kusubiri kati ya Katanga ambaye yuko offside na Osman Kazi ambaye yuko onside, nani atakaye ucheza mpira?
Nani atakwenda kuugusa mpira?
Kama wewe utacheza utahukumiwa kwa sababu umenufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea.
Naomba mpira wangu. Asante sana.
Umenielewa?
Nimekuelewa. Nakushukuru sana.
Kwamba yule atakayenufaika ndo atakayehukumiwa. Kwa maana hiyo, Bocco alitaka kucheza mpira ambao hakufanyikiwa kucheza huo mpira, ameukosa, amekuja kucheza ambaye alikuwa onside, au sio?
Ameukosa.
Kwa nini unamhukumu yule ambaye ametoka onside position?
Basi mpaka kufikia hapa bwana Mwangasole, tunakushukuru sana bwana.
Asante.
Osman Kazi pia nikushukuru sana.
Sawa kaka?
Na mmefanya kazi kubwa sana. Lakini mimi na wewe tunakubaliana kwamba ile ilikuwa ni offside.
Hapana kaka, ukiondoka namna hiyo unasikia
Mimi na wewe tunakubaliana ilikuwa
Inabidi tufanye kitu kimoja.
mimi na wewe, kwa sababu tumeona Bocco ameattempt kucheza ule mpira.
Katanga
Vipi angeugusa Bocco?
tunamhukumu, anahukumiwa because kaucheza
Kwa maana hiyo mwamuzi namba 2 hapo alipuyanga.
pale, hajaucheza. Yes, ameteleza kaka, na this is very common. Hebu naomba kabla hatujafunga hii show tuangalie hii move jinsi ilivyokuwa. Unasikia, kuna wachezaji wanne wa Simba walikuwa offside. Aliyemweka Kagere onside ni mmoja tu, ambaye wakati cross inapigwa naye yule beki anakimbia. Hii ni kosa ya kibinadamu naweza nikasema.
Kazi, mimi nikushukuru sana bwana. Nikushukuru sana bwana.
Sawa kaka, lakini
Da, mpaka tumalize bana.
naomba nimalize na hii hapa kaka. Hii mimi siitolee ufafanuzi.
Haya bwana.
Hii mimi sitoitolea ufafanuzi. Naomba itizame Tuitizame kabla hatujaondoka goli la Mbeya City.
Goli la Mbeya City ambalo limewapa pointi 3 kwenye mchezo uliopita dhidi ya Simba.
Yes. Exactly. Nasikia hii hapa. Hii kaka, mimi siitolee ufafanuzi. Hii mimi naomba tuitazame tu.
Tuitazame tu. Sawa.
Sawa? Alafu tunawaachia
Watazamaji wetu wao wenyewe
wataamua. Sawa?
Sawa. Aha.
Wataamua wao kwamba hapa goli zuri, Baba Paroko kapeleka furaha
Nonga huyo Baba Paroko. Mbeya.
Mbeya. Sawa kaka?
Ndio.
Tunamhukumu mchezaji wakati gani?
Goli clear kabisa.
Tuangalie. Wakati mpira unapigwa kichwa hapa, Baba Paroko yuko wapi?
Kiatu chake kimezidi.
Kaka,
Rudisha nyuma kidogo. Kidogo. Aha.
Hapa. Shomari Kapombe, Joshua Onyango. Je, Baba Paroko alikuwa na wachezaji wawili mbele yake karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani?
Kama picha inavyoonyesha hapo.
Wakati mpira unapigwa kichwa, kwa sababu huu mpira uliopigwa kichwa ndio unamfuata Inonga.
Nonga.
I mean ina Paul Nonga.
Paul Nonga.
Sawa? Ndio anaenda kufunga goli. Je, alikuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani au hakuwa?
Kama picha inavyoonyesha.
Picha inatuonyesha vipi?
Inatuonyesha kwamba alikuwa karibu na mstari.
Kwa maana hiyo, naomba ruhusa.
Na kuruhusu.
Salamu alaykum.
Uende wale kwa salama. Ni V.